Kutokana na matukio ya utekaji wa watoto ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa nchini, waumini wa dini mbalimbali wamepaswa kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kunusuru janga hili ambalo limekuwa likileta mshtuko kwa jamii. Hayo yamesemwa na mchungaji wa kanisa la EAGT Calvary Kongowe, Mchungaji Privatus Kakweche, katika ibada ya Jumapili kanisani hapo wakati akizungumza na Pwani Media.
Lakini nataka niseme nini? Kwamba lisemwalo lipo, na kama halipo linakuja, na kama linakuja yatupasa sisi kama watumishi wa Mungu kuweza kulizuia jambo hili, hata kama halijathibitika halisi kwamba ni kweli, basi inabidi tuingilie kati katika kumwomba Mungu ili jambo hili lisiweze kujitokeza, kwa sababu watoto, wakina mama, hata wanaume pia wanaishi kwa mashaka sana. Anapeleka watoto shuleni, anakuwa na mashaka mtoto wake akichelewa kurudi tu anakuwa na mashaka, hofu ipo. Na kwa nini tuishi kwenye nchi yetu ya amani na kama Tanzania kwa hofu? Kwa hiyo inabidi kama watumishi wa Mungu, inabidi tuweze kuliombea jambo hili ili kwamba watu waishi kwa amani na kufanya shughuli zao bila wasiwasi, na watoto pia waweze kwenda mashuleni bila wasiwasi, na hata mabinti pia, wakina dada, wakina mama waweze kwenda makazini bila wasiwasi yoyote ile. Kwa hiyo niseme tu jambo hili la utekaji, jambo hili la watu kusema kwamba wanauawa, wanachukuliwa viungo, linazungumzwa na hatujalithibitisha, lakini cha msingi kama watumishi wa Mungu tuweze kuliombea ili lisiweze kujitokeza, maana kitu kinachosemwa basi huenda kipo.
Pamoja na hayo, Mchungaji Kakweche amewaomba wananchi kujitokeza kanisani hapo siku ya tarehe 15 mwezi Septemba, ambapo utakuwepo na tamasha la kusifu na kuabudu na waimbaji mbalimbali watashiriki katika tamasha hilo.
Tumeona tuweze kuandaa tamasha na kuwakusanya watu waimbaji mbalimbali waje kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa sababu sifa ni kitu cha kwanza. Huwezi kuhubiri, huwezi kufanya lolote bila kuanza kumsifu Mungu. Mungu wetu anapendezwa na sifa sana, penda aweze kuinuliwa, penda aweze kutukuzwa. Kwa hiyo tukaona ni vema tuweze kuitisha tamasha tarehe 15. Itakuwa tamasha kubwa tu hapa kanisani, watu mbalimbali, waimbaji mbalimbali, waimbaji binafsi waweze kuja, lakini wanapokuja hapa wasije kwa minajili ya kwamba tunaenda eti tutalipwa, lakini waje kwa lengo la kumtumikia Mungu, kwa lengo la kumwimbia Mungu. Kwa hiyo mtu kama kuguswa ataguswa mwenyewe. Hasa kabisa nataka tuje kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu na kushusha uwepo wa Mungu. Sasa hivi waimbaji wamekuwa wamefanya kama biashara. Uimbaji umekuwa kama biashara. Mtu anatunga nyimbo, mtu anakuwa mlevi, mtu anavuta sigara wakati mwingine, mtu anakuwa mhuni, matendo yake ni ovyo, lakini anakuwa kwenye uimbaji kwa sababu anajua kwamba nikiimba gospel ina wapenzi wengi na washabiki wengi, kwa hiyo atanunua CD zake au ataweza kuangalia kwenye mtandao wake na anaweza akapata maviewers wengi sana kwa sababu ya uimbaji wake. Kwa hiyo haangalii kwamba uimbaji ni utakatifu, yaani unajumuisha utakatifu. Ina maana kwamba hata kipindi kile watumishi wa Mungu walikuwa wanaimba, au akina Asaf walikuwa wanaimba, walikuwa wanashusha uwepo wa Mungu mpaka watu watumishi au wahudumu wanashindwa kuhudumu kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Watu wanabarikiwa, watu wanabubujika, lakini sasa hivi hakuna. Nyimbo za sasa hivi ni kwamba tu ni biashara. Sasa sisi katika kanisa hili tumeona kwamba nataka tuitishe tamasha kubwa hapa la uimbaji, kwamba watu waje kumsifu Mungu katika roho na kweli.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika kanisa la EAGT Calvary Kongowe lililopo eneo la Kongowe jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.